Kweli, if you've never been into this kind of situations, back and forth can be exhausting. Not because somebody is winning. It's because when you realize the person you're going back and forth with, you guys have a lot of different stuffs in life. Hamko hata in the same city, same state, not even in the same country. You're busy arguing and shouting your lungs to a total stranger who does not know what you're dealing with on a daily basis. No, so mimi, I told MP, chill out, relax, you know. Things will be said. At the end of the day, mtu anaenda kulala. So if you want to wake up with that bad energy every day, that is your problem, man. And mimi sitakuwa like I can't come up here with this keeping up with negative, oh, somebody doesn't like me. Bro, you not liking me does not change a thing. It doesn't change one single thing. Mtu anagiona mtu, mimi naenda kuaguna mtu anangoja mshahara mwisho wa mwezi. Mimi nalipwa every 2 weeks, ndakuwa na paycheck, at least ndakuwa na kakitu, na bado anakuja kuniambia nini? Mimi I don't even like, I realize I'm past that energy. I'll respect myself enough kuishi vile nataka than kukuja hapa nigombane na wenda wazimu. Like literally. So nakuja hapa niulize Okaro maswali za ujinga, mnirecord huko, you know, comments naona vile mnaandika vitu. Oh, grown ups. Who told you you want to grow up? You all can go and kiss your all nyashes. We are here for fun. I'll enjoy that fun. When my time comes, I'll log out, go do my shit and then come back when I have. Nikikuja hapa nimelipwa, siku yenye niko na extra money ndawapatia unga. Kama kuna mtu anataka mchango, ndapigia watu simu wakuje tuchange. We move on. That is what I want to do right now. Like, you know, so nasema, oh, Big Daddy ana simp saizi because niko na birthday. Birthday yangu, don't come if you don't feel like. It's not a do or die situation. Birthday will come and go. If I still have this account, ndakuwa nakuja hapa. Nasikia sijui nani amesema ati Bosskhan amesema nataka kuchukua my account. How? You guys, mko na jokes. Mko na jokes mingi sana. Mko na jokes, mko na jokes, mko na jokes, mko na jokes. Hii account yangu nikichoka nao ndapeana. TikTok ama US ikidecide the decision, the final decision, because walirudi kotini, you may still have time. Sisi wetu tuko US kukuwa na TikTok. The case was, you know, the lawyers wa TikTok walienda kotini, so it's still kind of delayed. When they finalize what they're going to do with TikTok in the US, maybe ndakuwa nimedecide if I'm giving the account to somebody. Na turudi Facebook tukapost huko. Facebook hakuna coins. Facebook ni kupost na kutukanana. So nyinyi wenye tumekutana nao hapa kwa hizi streets, msije hapa mdhani ati tulikuwaga huku before. We were somewhere else. Kwanza huko Facebook ndio ilikuwa wazi. Mtu anaenda na kuchimba na kila kitu yenye ako nayo. At the end of the day, what? Patia mtu kidole cha kati na umwambie akalie. Thank you, very important. Cheers, babysitter. You've been doing great. Hold on, guys, hold on. Wacha babysitters nini? Wacha babysitter cheer. Babysitter. Chaupara, Kinyongi, Kiparangoto. Mwenye alileta suruali ya Puma TikTok. Cheers, big daddy. Cheers, cheers Chopara. Cheers Kinyongi. Cheers mwenye alileta suruali ya Puma TikTok. Tunasikia wanasema nililipa $10,000. Cheers. Life is good, man. Life is so good and sweet to be coming here to argue with people. Just drink your JD and have fun. Kula maisha, enjoy maisha, and be yourself, man. You're out here hating people that you don't know. You're busy gombana na watu kila siku na shout, hey, kanyaga shingo, juu ya nini? Una akili zako mzuri. Just take it easy, man. People are struggling with enough basic to be coming here to argue with strangers. It's of no use. It's useless. Waste of time. Co-host amefika. Co-host anadai aje? Share live na wewe the other day. Nilikuwa nataka kurudisha mkono but sikupata.
Fungua kamera tafadhali, mwache kucheza hizo old music please.
Nimerudisha chini. Kwani ni nini? Ni vita. Sisi tulikuwa na wewe kazini.
Fungua kamera, fungua kamera. Guys, so for now moving on, I think tutakuwa tunafanya kashow hapa na Okaro before arudi job.
Nafungua yawa. Okimia, okimia one minute.
This is a show. Don't come here taking things personal. Msikuje kuniuliza maswali za ujinga kwa inbox. Oh, sijui mlirudiana na Okaro. Oh, sijui nini na Okaro. Okaro is ni fietu wa TikTok na mimi ni baba yao, so we're moving on.
Yeah.
You know what I mean? Huyu Fietu ni co-host wangu, si ati tulirudiana manini vile mnashinda mkiuliza, oh, mlirudiana na Okaro. Okaro. You guys need to leave me the fuck alone. I'm here for fun. I'm not here to explain things. Wachaneni na mimi tafadhali.
Na si mimi nalala na bwana zenyu. Kwa hivyo mniache.
Unalala na bwana nani Okaro?
Mimi silali na bwana ya mtu, nalala na bwana yangu.
Kwani kuna jua huko mali huko umevaa glasses saizi usi?
Sitaki kuwaona.
And this lip balm thing, hii lip balm yako, hii chopstick yako inaongelelewa sana hapa.
Nataka
Hebu ipunguze tafadhali.
sipunguzi.
Wanasemaga every 2 minutes.
Sipunguzi.
Those are the questions I wake up to every morning.
Sipunguzi.
Every 2 minutes Okaro. Every 5 minutes. Kwani hizi lips za Okaro zinakaukaga 2 minutes, 2 minutes, 5 minutes.
Kwanza inaisha. Sipunguzi ng'o. Sipunguzi. Oh God, hii ni JD Street.
Anyway, guys, welcome to Big Daddy and Okaro Show. This is how we'll be doing it, asking silly questions and give you guys content. So, juu nyinyi pia mmekuwa jobless, tukitoka huku kwa hustle, tutakuwa tunawapatia kazi. So, hi Okaro, how are you doing?
Poa.
How is life? Are you loving life, liking life, or life? How is life treating you?
Esa Galloway. Jana walinikasirisha, jana nilikuwa najibu watu vile nataka. Leo niko na roho mzuri.
So, are you up for questions? Can somebody come up and ask you questions?
Wananiuliza questions za nini? Mimi siwajui.
Guys, let me say this for the last time. Mimi na Okaro just mwache kuniuliza maswali za ujinga. Oh, sijui mlirudiana, oh, sijui nini. Not every bridge that umepitia una burn. You don't have to burn every bridge, any bridge. You don't have to burn bridges with everybody. So if you see us here, stop coming to my inbox with those silly questions. Oh, sijui nini. Hey, I'm tired.
Maybe wanakutaka.
Tukirudiana, hold on. If somewhere down the line tumekubali kurudiana, then tutakuja kuambia. But for now, this is all content and we're making you people happy tukiwapatia vitu za kupost. So, co-host, how are you doing today? What are you up to?
Ona JD nimepata ka JD kanatoshana kwa mkono. Ona kadogo.
No, hiyo ni inaitwa mwala.
Even inaitwa. I had to buy. It's so tiny.
Na hii This one is going off. You mind sending some money for JD?
No.
There's a lot of stories out there that you've been funding my lifestyle. What do you have to say about that?
Mimi niko na hiyo pesa, wanacheza na mimi. But the hata wanajuanga vile mimi nakuanga mgumu.
They don't know how stingy your fat ass is, right?
Wanajuanga vile mimi nakuanga stingy.
Man, this motherfucker's been on my ass with the same bullshit again and again.
I'm very stingy.
Oh, Kinyongi Okaro. Mpaka nimeitwa, nimepewa jina naitwa aje?
Hi Rachel.
What was it? Ben 10 Okaro. That's what they're calling me. I'm your Ben 10. And I was going through those comments laughing because people are saying, oh, Biggie now akona nini ndiye anasi. Okaro, do I look like somebody who can sing? You know me very well. Do I look like somebody who would lie low to get what he wants?
Wakati tulikuwa tunataka usimple ikataa kusimple, sasa itatusaidia nini saizi?
Man, these people make me laugh sometimes because they don't know my pride and ego. I'm a very, like me, naweza kuwa very disrespectful if I want to. And I can be very arrogant if I want to. And I can be very nice if I want to, depending on the moods. So nyinyi mnakuwa kwa sijui, oh, Big Daddy is simping because birthday. Birthday nikwambia it's only one day. Those who want to come will come. Those who don't want to, it's well and good. Niko na Obama hapa ameniambia analetea saa tatu.
Hata wasikuje, Wasikuje.
Msikuje. Msikuje. So hey, what's up? What are we talking about today? Because I want to give these people content. Na kupatia kitu ya kupost tomorrow. Ndio waseme vile tu akili zetu ni useful.
Usiwapatie content. Mimi sitaki content. Yani I actually finally went to sleep after a few people mentioned sijakuwa ikilala. But you know, this is why I haven't been sleeping. I've been My kids are not around.
Have you been seeing dead people?
No, si nataka kuambia my kids are not around. It's the last 2 weeks of summer. So what I've been doing is that I've been hopping from one house.
Your kids are out of town. No wonder you've been online too long.
No, but sasa si ndo nakwambia, si unyamaze nikwambie, yako ongea mingi. Nini nimekuwa nikihop kwa house parties.
JB si mimi.
Nimekuwa nikihop kwa house parties. Alafu unajua saa zingine when you're at a party you get bored. So you log in online or something. Nakwambia if you're in your 30s, you cannot party the way you used to do in your 20s.
Monster, Monster, Monster G, Dinye.
You cannot party the way you used to party in your 20s. Nakwambia utasikia ni kama you're 50 years old by day 3.
What?
So
How is life treating you so far?
very well. I'm very happy.
Why are you happy?
Monster, acha nikwambie uongo ulisemanga time ingine Monster. There was a night nakumbuka Berry walikuwa wanatukanana na nani na ule kijana wanatukananga naye. Alafu Monster akaambia Roch, "Hey, Kiparangoto ameni inbox ameniambia nitoke hapa nisiassociate na nyinyi. Ananiambia nisiassociate na nyinyi, anani message, anani message." Kiparangoto alikuwa anang'orota kando yangu, alikuwa amelala anang'orota.
People can lie, TikTok.
Monster, you can lie.
I swear to God, people can lie, TikTok.
Hey, Monster, you can lie. Mpaka nikashindwa Kiparangoto, naangalia hivi naona Kiparangoto anang'orota hapa, na naangalia simu yangu nashindwa, why is this dude saying this motherfucker is Monster, you can lie.
Woi.
Hey. Ati, hey, ananitext ananiambia nitoke kwa platform yenyu,
Yo, guys, I swear to God, I've always been innocent. I've always been innocent.
na huyu anang'orota saizi ameng'orota. Yeah, Monster, you can lie. Hey, Mungu anakuwa.
No, my fucking God.
I've never forgotten that story.
I remember you telling me that.
Hey, Monster. Hata in the morning kaambia Biggie, mbona Monster alikuwa anasema tulikuwa na ulikuwa unang'orota. He didn't believe me. So thank God now I've seen you and I've said it in your face. Yo,
What? These people can lie.
yo. Ati ananitext, ananitext.
And imagine I would not even defend myself and come out of it. Can you imagine? Singe, I would have never talked myself.
Ananitext, ananiambia nitoke hapa. Huyu Kiparangoto ananifuata. Hataki ni hang out na nyinyi. Kiparangoto amelala ameng'orota kama kitu ingine.
Man, that was some funny ass shit. But Monster is my guy.
Monster, that was the
Unajua naelewa Monster. Monster ni mtu is from Swahili, so they say anything for fun and clout, so it's okay. Hata unakumbuka ukiniambia, I was just laughing.
But now you believe me now that I've said it? Now that I've said it, now you believe me though?
Nikakwambia mimi nilikwambia, what did I tell you? I just told you like Monster ni best yangu.
Yeah, that you are like, really? He's my friend. Why would he say something like that? But now do you believe me now that I've said it when he's here?
You know, one thing I like that you probably have shared a lot of time with me and you tell a lot of speculations and lies that most of people have put on my head, knowing that uko na that personal experience to me with me as a person than the real world out there. It's just that sometimes you can't always call on that same person akuja kutetea maseme kitu. Anyway, tuambie tunasema what are you up to today? What's going on? Mimi nataka kupeana content.
Ah, nakula tu.
Naona data collector hapo. Data collector please, mkini record andikeni vitu za maana na msini record na huko mwanze kuniambia sijui nipake lip balm. It's ni phone yako imeparara, si mimi nimeparara.
Si upake tena akuone, si upake tena akuone ukipaka. Ndio kwa mimi upaka.
I'm streaming with Samsung S23 Ultra. Sikupata S24, nangoja 25. Na niko na hii ni S24. My S26, no, fuck. My 16 is already here. I'm just waiting to change my stuffs around. So mwache kukuja hapa naona data collector, naona ma compensation nikisema ati yeah, sijui apake nini chopstick. I'm better than some of your boyfriends.
No, nadhani haupakangi lotion.
Physically, financially, emotionally.
Ni lotion uliacha kupaka.
Mupaka lotion. Ni vile tu mimi siekagi filters. Unajua a lot of people use filters when it comes to TikTok. Why should I use filters?
No, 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 maybe you need to change your skincare routine.
I don't have a skincare routine. I don't do any. I'm a normal guy from Africa. What I do, I shave my head, I brush my teeth, naenda naingia bafu, napaka Vaseline. That's it. I don't have sijui kufanya makeup sijui nini.
Na
No, I don't do those kind of.
lakini si ulikuwanga na nini? Si ulikuwanga na skincare routine though?
Sijaifanya skincare routine. I just used to, sometimes I could do the face mask, which sometimes ina wastigi time yangu because I'm a very busy man, Okaro. Of late I've been a very busy man.
Yeah, and that's what used to make your skin glow. Sasa saizi uliacha kufanya face mask sasa.
I'm still glowing. Anybody that thinks I'm not glowing, nikikuonyesha katikati ya matako yangu is better than some of these people you're seeing here wenye wanafanya skin routine.
Nadhani hapo ndo kwa maana wanasema umeparara.
Ile line yangu ya matako, guys, and I'm not bragging about this. Niko na mwili poa. I have a very nice body than most of your boyfriends out there. That's for sure. You can laugh about it, but that's the fact. I don't brag about it. At my age, I work out, I'm good, I'm physically fit, I'm strong, I'm tall, I'm dark, I'm bold. I may not be your type. I may not be you are all type, but I believe that I'm better than some of your types. I'm sorry. One, I'm not sorry to say at the same time. Yes, I may not be a cup of tea.
Hiyo ni Bansi, hiyo ni Bansi, Rachel ametag Bansi.
Oh,
Hebu tusalimie Rachel. Hi Rachel.
you want a quiet guy, you want a quiet guy, utaki chali yako TikTok, sijui nini nini. Mimi si, this is who I am.
Hebu tuweke Rachel kwa chai. Wacheni niwaambie siri. One of the first people to ever know that we were together was
No, hebu kwanza sema kitu moja. Rachel anasemaga you support her with hair and nails every month. She appreciates you and talks highly of you.
So, Na change filter.
Ai, Moni, si uko na jara bro. Moni ulienda wapi? Moni niko na birthday. Hebu nivalie badge. Birthday yangu ni November 28th. Can you wear the badge? Ni inbox me your number.
Wacha nibadilishe filter, nataka filter ingine. Napenda.
I'll send you the badge. Johnny Blaze, Johnny Blaze mambo bro. Thank you Maze Johnny for elevating us the other day. Tume appreciate. Wenye filter ndio hao. Guys, mimi nakujaga kwa kamera. Sheila Toto, I don't even know hizo filter za kusijui change sura nini. I don't. Mimi nakujaga vile niko. So mkiniona hivi jua maybe ni simu yenye uko nayo ndio cheap, ndio inanionyesha vibaya, but mimi when I open my camera I look good, like I'm super good the way I want to be. So don't come here with my unirecord na Oppo alafu anza kuniambia sijui nipake lip gloss. Ni simu yako imeparara, si mimi nimeparara. Mimi nimejiangalia kwa kioo. Nikifungua live hivi before press you go live, you see yourself as a person and you be like, damn, I look good. Today I look good. Na nimetoka job saizi and my boss's receptionist ameniambia nakaa poa. She's a young, energetic, educated lady. Akiniambia nakaa poa, wewe na Oppo yako unakuja kuniambia nakaa vile nataka.
Ni receptionist ya reception.
My boss ni msichana. My boss is a lady.
Basi amesema umeparara. Basi amesema umeparara.
Basi anataka noma. Na basi I'll give you problems. You want problems.
Hi Bansi. Aki napenda Bansi.
Can you please stick to the show?
Bansi is so cute. And Bansi, I like your new
Let's go. Let's go. You're wasting time. What are you?
Yeah, wapenja gik midwa penja. If I'm wasting time niambie. Si unajuanga mimi akili yangu huenda huko.
Stop speaking. You know, this is an international nini podium. We have a lot of people watching.
No, si nimesema akili yangu huenda huko.
People from Europe, Germany, Qatar.
Yawa.
You said you're not raised in the village.
Akili yangu hupotea.
How come you speak fluent Luo? Did you learn Luo where? Where did you learn Luo in? And guys, I say this once more last time.
Si wazazi wangu wanaongea, wazazi wangu sisi huongea Kijaluo all the time.
Usije hapa kuniuliza story za Okaro.
That's the one language mi na wazazi wangu huongea all the time.
Oh, okay. And why did you stop supporting people online? You stopped giving money. When you came here, you were doing a lot of support. You were dashing money here and there. You could pay rent, open business for people. Were you buying? Were you buying your way to be known with people because of the money? Wewe TikTok trends, ukinirecord please, ni record na simu mzuri.
I think
Sitaki hao ma comments wako aanze kunitukana ati sijui sijapaka lip gloss. Simu yako ndio mbaya. Wewe ndio unatumia sijui inaitwa Infinix, sijui mara Oppo, sijui Angoa. Ni record me with a nice phone ama nitakutumia nini? I'll give you S23 yangu nikipata S25 na ngoja S25 itoke. I want you to record me with a nice phone. Hizo I don't like those kind of comments. Ni vile comments huwezi kuwa moderator. Ningekuwa nimefinya watu wote. Ati sijui nipake lip gum, sijui mara ni mtu ananiambia ati sijui act my which age? Am I your father? Go tell your father to act his age. Bloody fools. Wengine wenyewe hata mjui mahali wazazi wenyu mko mnakuja hapa kuambia mzazi wa mtu. Mimi my daughter does not complain. My daughter is 17 years. She watches me here all the time. Nikipiga nduru hapa ananiambia, "Daddy, calm down, calm down. You have a heart issue. Daddy, calm down." She could text me and tell me that, "Daddy, calm down." Wewe unakuja hapa kuniaddress. Do I need validation from you? Who are you? Nonsense.
Jesse ako na simu mbili, simu yenye tunaona nayo na simu yenye ako nayo kwa mkono ya wa Jesse. How slow are you?
Joyce anasema nini?
Ati si ulisema S23, sasa 16.
No, the one I'm using right now, hii S23 nilikuwa nataka kupatia Otuma because I was expecting, there's another S23 that I was supposed to get.
S24.
Not S24, imetoka last year.
Okay.
I was supposed to get another phone similar to the one that I have right now. Ilikuwa inatoka Phoenix. So nikaambia Otuma nitampatia hii S23 yangu nikipata ile S24. Sikutaka, I didn't want to have three phones. So things been slow and we didn't do that as it was supposed to be. Anyway, let's stick to the topic. I was tulikuwa wapi? My fellow co-host. Hebu clarify that part. People are bringing a lot of problems with this issue. Mimi na wewe we are co-host. Hii ni show yetu tulianza mpya na sitaki kuulizwa maswali zenye zinaniudhi. Na watu recorders, please give us a caption. Tumeanza Milayas for Milayas ya Big Daddy na Okaro. There's no personal feelings, there's no emotions. Hasira zako peleka kwenyu. Sisi tuko hapa to have fun. Kila mtu akizima hii live anaenda kwake, mimi nalala kwangu and we deal with our problems the day after that. Thank you, very important.
Mnaona vile Big anaongeanga mob hivi. Imagine akiongea mob hivi ukiwa round na umenyamaza, anakukasirikia tumenyamaza. Sasa when are you gonna talk when he's talking like this?
Okay, take the microphone, boss.
Si ulikuwa unaniuliza swali? Ulikuwa unaniuliza kama the way I'm dashing money sijui nini nini nini.
Nilikuuliza aje kwanza? No, sorry, yeah.
But like Avid,
Thank you. Thank you for keeping up. So this is the one from the street, Okaro. Okay,
yeah, wanize penja, I had the question.
Sijauliza, let me put it into my own words.
Can I answer?
When you first show up your face on TikTok, you used to support people a lot financially. Ulikuwa unapeana unga, sijui mara umepatia nani 100,000, sijui mara umepatia nani 200,000, sijui mara umepatia nani pesa. Ulisota ama nini ilifanyika? Hebu ambia watu, watu wanashangaa uko nje. Ama were you buying fame? Were you dashing money to be known or you're just, what happened?
Nilisota credit card yangu ni negative zero vile nani anasemanga mali safi. No, but
Stop with your silly jokes. Come on, be serious.
Sina na yawa sinajibu yawa. Nini watu wenye wananijua kutoka kitambo because apparently I learned some people know me from way back.
Guys, hold on. Guys, make sure you're following me and the co-host here, please. Give us a follow. We are good people and we're still doing good things.
Mimi naye sitaki Follow, sitaki followers, mimi sitaki mnifollow, mimi wasiwapendi.
Aya, mimi mnifollow, mimi nataka followers na hakuna hata mahali mtanipeleka. Mnanifollow na mnanipatia stress. Twende nalo. Aha.
Mimi siwapendi. Anyway, nini? Even when I was in Facebook, I used to help a lot. I like giving, I like helping. That's just part of my nature. It doesn't mean that I have a lot to give. It's just who I am as a person. So that's kenye ilifanya nini TikTok niliacha kusaidia watu a lot. One ni entitlement, hiyo madharau, and then hizo unasaidia watu, watu wanasema una show off, ati unasaidianga platform kubwa, but ukienda kwa platform ndogo kama na kina Yvonne Maganya au wenyewe wanakuambia, "Ho, Okaro tusaidia." Na Yvonne at most akiwa na watu wengi ni watu 10. Ukienda Pascal mwenyewe alirelease video akisema Okaro alimsaidia. Rachel Otuoma, okay, Rachel Otuoma has a big platform. I didn't even know Rachel Otuoma had that much of a big platform.
What are you talking about?
Because she No, no, because she always used to hang out with us here.
Rachel has more followers than most of us here.
And then anaitwaje? Like there's a lot of people who personally make videos and they'll tag me on it. So, but I stopped because of entitlement and also watu walianza kusema, "Oh, ni show off." And then when one of the biggest thing that contributed to 60% ya mi kustop, unakumbuka wakati story yetu ilitokea, kuna watu walisema sijui, yani the same very people wenye tukwanga we were putting food on their table were the same very people who were contributing in the bullying and the trolling and everything. So I was like, hey, I'm looking out for you, making sure your kids eat. I don't even care about what you do. Sitaki kujua we ni malaya, we ni nini, sitaki kujua. But here you are trolling me. So that's one of the things. That's one of the reasons I stopped. Na si ati nilikuwa nawanunua manini, but if I'm being kind to you and you can't be kind to me, what's the use? You know?
So It's not that pesa zilipungua, guys, mmesikiza from the horse's mouth. Me, I'm just bringing the stories that nasikia kwa street. As I said earlier, we started Okaro and Big Daddy show. Tuliongea naye nyuma ya tent, nikamwambia, "Hey, let's do this." Those who've been asking, "Oh, you guys are back together. Oh, these are that." If that point has to be said, we'll bring it up here. Those are just questions. She's somebody that I've been with, I've seen her on a personal level. Ameniona and she was impressed. She knows I'm tall, dark, sir. I'm tall, I'm dark, I'm handsome, white teeth, very eloquent. Mtu hajalala class. Au wenye mnakutana nao TikTok ndio wananidharau juu sijaonana na some of you. But those who have seen me, there's only two people nimemeet up in real life on TikTok. Kuna dem moja na sijawahi waambia, hata huyu alitoka huko, she's not here anymore. She came there, walikuwa na convention here in Orlando and I was like, yo, alinipigia akiniambia, nikaenda nikakutana na yeye. Sikuenda kwa convention yao, I just say hi to the crew, most of them were Kenyans, watu najua wametoka kwetu Shago, and that was it. So as I said earlier, most of you are basically judging us on camera here, and we are very different if you meet us in real life. So the next question is, Okaro, what is your take on TikTok with these people that are fighting, especially people that used to share a lot of friendship, these people that used to share a lot of things together, these people that used to be there for each other? You are once of Nyako's cabinet when we first apisha her as president. I remember we did it on this platform that night you were here. And what do you think has changed from now and then that most of people have decided to either be silent, distance themselves, they don't want to be in spaces where people are being trolled and stuff? So what would you say about that?
Kwanza, toa chakula kwa microwave itashinda kibeep every 5 minutes. And then woo, comment section nijibu ama mtaniua?
Thank you.
Si mtaniua?
Uliwa tu. It's okay. You will not die today.
Sasa niuliwe nikufe ndio ubaki ukiwa na ma girlfriend wengi.
Another day.
Mimi nikufe. Mimi ma boyfriend wangu wabaki bila girlfriend na wewe ubaki na ma girlfriend wengi.
Jibu swali bana, acha masesa mingi. Sasa gani imeanza? You're creating another tea. I don't want to be answered silly questions. Just stick on the script vile tuliandika.
Nijibu. Okay. So you, not only was I part, nilikuwa hiyo part ya hizo vitu zote. I think I was one of the few people, one of the many people, not few people, many people who was, like I said, I'm a generous person.
Not cheza na level tafadhali. Host akomboka.
One of the many people mwenye alikuwanga very generous towards her. And I think it's the same like most gifters, hiyo disrespect, being taken for granted, mtu kuona entitlement. And hata saa zingine it's not towards you as the gifter, but the way you see someone treat other people. Unaona vile mtu huwa anasema, have you ever gone to a date with a guy and then the guy is super nice to you because you're beautiful and he wants you, but he's very rude to the waitress, and that's a huge turn off. Sasa mtu like someone is really really nice to you guys as gifters ama as whatever, watu wenye anaona ni prominent, but ako very rude kwa watu wenye anaona hawezi msaidia kwa maisha. It's kind of a turn off. I think sisi wote kama binadamu, that is a turn off. And once or twice unaweza tolerate as a bad day or a bad mood, and but ikishinda ikifanyika fanyika a lot, inakuwa a habit. So inakuwa tu hiyo ndio tabia yake, and it kind of turns you off.
Okay. So you're turned off with the behaviors.
It turns you off.
Anyway, we move on. So basically this is Nyako show. Moderators, nimitie huyu hani. Uko level 20 na dress mtu ako level 39. Umekuja hapa kunipanga kwa Kenya nafanya. Moderators, block huyo hani na hiyo level yake 20. Mkundu yako. My backup iko level 28, main yangu iko level 39. Sudo zangu ziko level 20, sijui 25. Unakuja hapa kunishinda. Why do you guys always have to drag? Can we not just have conversation mentioning people's name, not in a disrespectful way, and continue our conversation? Get out of here, man. Bloody fool. You guys are pissing me off. Like mimi naulizaga kwanza kuna watu wengine hapa. Let me talk of these sycophants. Do you guys just cannot use your brain for 2 minutes? We are in a social media space where anybody can be named anyhow, whether I'm talking about her wrongfully or the rightfully, you should not come in between my interview. Unanisikiza? Hakuna jina mtu, mimi niko entitled, naweza ongelea mtu. Mimi saizi hakuna mtu ananitisha hii TikTok and I can speak and mention Jina ya mtu yote.
Hey Gracie.
Mwache kutuzia uoga hapa ati sijui hizo. Those days are long gone, guys. Sasa hata wenye wali those that used to share kwa hizi streets, they are no longer here. Unasema useless na wewe ndo unanisikiza. Imagine hii ni live yangu, wewe ndio umejileta hapa. Nancy, na hiyo mkundu yako wazi, you are in my space, disrespecting me kwa space yangu. Mimi siko kwa live yako. I don't even know who you are. Like, I don't even give a fuck about you. Nobody even knows you. Nobody even listens to you. You're the one listening to me. So it's a shame on you to be listening to somebody that you don't like, using your own bundle na hiyo simu yako ya Tecno ukifinya finya, ukitype type. Nonsense. Anyway, we move on.
Kwani hauna moderators? Na mimi ulinitoa moderator juu nili nini?
No, wacha kae hapo. Let her have fun.
Juu nilishukisha
I decide and say that we're not blocking people. You let somebody have fun. Wacha sikize raha.
Okay, wacha nikuulize swali. So when it comes to anytime nikiongea about Nyako, nikicriticize ama nikimention anything, watu husema, oh, if I say something positive, wanasema, "Oh, you want to go back," which is like, that's ridiculous. What do I get from that person? And then, or let me finish talking. Or they say you're jealous because Biggie was in love with her. So can you clarify that?
What am I supposed to clarify?
Clarify the fact that anytime I criticize her, watu wanasemanga mi umcriticize juu wewe ulikuwa umempenda, sasa niko jealous. I'm criticizing from a point of jealousy.
First of all, people should understand one thing. You're one of the greatest supporters that supports from the heart. Even when you left the camp, you are still supporting. Even when you left the camp, ulikuwa unakuja hapa bado kuchanga kufanya mchango. Unaona? Kitu moja nitakwambia, let me just say this in general. Kitu moja na Team Gugu, kitu moja Team Gugu hawaelewagi, na leo Farida alisema hiyo kitu. Guys, allow me to play this clip, please. This clip was Farid expressing himself in a frustration that the same people that don't even throw a money gun are the same people that are always in the front line kukosea mtu heshima, kutukanana, kukuita kinyongi, kukuita umbwa, kukuita nyoka. And these are the same people that will never even give a lion when she has a match. Now that you bring that people, let me say the truth, guys. Now I'm speaking my mind. Mimi nikiwa kwa kampi ya Nyako, those that knows knows the truth. Nyako is one person that alikuwa anakuwa na events back to back. Back to back events. There's no single day nilipea na excuses. Mimi ndio nilikuwa natengeneza budgets, mimi ndio nilikuwa na make suggestions. Hata huko alipokuja na historia yake ya sijui fashionista na aka outsmart Nyako, Nyako got pissed off na Nyako akasema she's going to be celebrated as a fashionista of the year. Do you people know that nani alikuja akakuwa kwa front line of that thing? Mimi, Big Daddy. We created posters, I talked to people, I put it out there, and we made an event that day which was really successful. Mtu mmoja that ako bias kwa hii team saizi, panda hapa juu niambie kama kuna siku that I planned anything kama nilikuwa team Google na ikafail. There's no single day. There's no one day I ever planned an event kama nilikuwa team Google na ikakosa kukuwa successful. There's no single day. Because one thing, I'm good with my words. Second thing, I'm good with people. Guys, mimi niko na watu that are not even loud here on these platforms, but there are people that I would be, hey, tuko na this kama Okaro used to support a lot. She used to support a lot. Like I would even call and be like, yo, I know you don't, you know, you have your own issues, but let's just do what needs to be done. That was it. So hii story ya kusema sijui Okaro, sijui mara nini. Okaro, I don't think, personally, I know you don't have beef with Nyako, or rather you would, whatever happened, happened. You moved on, she moved on. I want any bridge.
But I'm saying, do I not like her because you were in love with her?
No, that is not even the case. The case is, to be honest with you, I think ni wale watu hapa. You know, you see the dogs, the minions are the ones that are making things look that way. Because minions wakiona mali umekosea, hata ukispeak any negative thing that it doesn't, that has nothing to do with that person, they're jumping on. Wivu, chuki, wivu, sijui angoa. Some of these people are not like Monster. Huyu Monster amefika level 36.
And then, karibu watu 10 wameuliza.
How much do you think, how much do you think Monster has spent on TikTok?
Okay, sasa ni wewe kabla hujaongea mob. Were you ever in love with Nyako?
I was at some point talking to her. That's the right word to put out there.
Were you in love with her?
No, in love is a deep word to say.
Hiyo ndio question.
Tulikuwa tunaongea. We were buddies. We used to have all conversation and every conversation. We would discuss anything and everything.
And I remember so many times when things were still cool, she could be like, "Oh, I'm with Biggie on the phone." She was smiling and talking. There's so many times nikiwa kwa live yake, we were having huyu TikTok Trends alisave hizo video, guys.
Yeah, that was supposed to be a yeah, that was supposed to be a yes or no question.
Endeni kwa huyu TikTok Trends.
That was supposed to be a yes or no answer.
Ma'am, are we here for the interview or we're here for the show?
No. Sina nakwambia tu watu wengi, that's what they're saying. They're saying they just want to hear yes or no. That's what they're asking.
No. Tulikuwa wanachama wa chama moja.
Wanachama.
Wa chama moja, yes.
Umesema wanachama.
Wanachama wa chama moja. Tulikuwa kwa the same chama though.
Do you want me to give my opinion?
Hmm?
Do you want me to give my opinion of what I think?
Of course, give your opinion. Don't just be personal and biased.
I think you were in love with her.
Give your opinion based on what is happening. Usiwe biased.
Yeah. I'm saying I think you were in love with her.
You think?
Yeah.
It's a good thing you're thinking, because what you're thinking is not the truth. So what you're thinking, to me, that is your opinion. It's not the truth. Opinion is something that you can give how you think as a person. Not, it doesn't have to be necessarily that it's true.
No, but there's nothing wrong to say that you loved somebody at some point. There's nothing wrong with that. Like love is like oxygen. There's more than enough for everybody in the world. Sa ukipenda mtu mmoja haimaanishi the next person that you love itakuwa timeisha, si peremende, si ati itakulwa iishe.
You want me to go through that line? Do you want me to go through that line?
Ah, no. Tusiende huko, tuachie hapo.
Then take back your question. Take back your question. Tufunge your file.
Pole, pole. I take it back. I take it back.
Thank you, very important.
I take it back.
Let's move on. Next.
I take it back. Pole.
Thank you. Do you think moving forward, would you still consider helping people online like you used to do? Because I think you lock a lot of people out for the reason of the wrong people that were not being grateful to the things that were being done to them. Are you considering coming back to still help people in the future?
I'm going to do a Christmas drive. I've already contacted one platform I'm going to use. I already know the other platform, but I haven't contacted them yet. So I'll do a Christmas drive. Out of every, I dropped 95% of the charitable, like my, I, to say the truth, I dissolved my foundation in October, but I only have four people. I'm only helping four people that I'm helping consistently every month. I'm not helping anybody else. And I will never pick up anybody else again, ever. I don't care if they're dying of thirst.
Okay. Somebody else there, Okaro, are you still in love with Big Daddy?
In love? No, not in love.
Okay. Me, I was just reading the question. Si mimi nimeandika guys, nimesoma. So, kuku ni tamu na JD kama kuna pesa guys. Try that thing. Ina slap hivi. Anyway, we move on. Yeah, meat, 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 meat. Meat kango ni mimi kicheo.
Ah. Ngoja nikachukue charger.
No, write the question guys, write the questions. Write the questions. Mwanza usinitumie hata live goal bana. Mwanza hebu maliza live goal yangu. Wewe ulikuwa mtu wangu guys, hii account ya Monsa niligroishia hapa. Ona amefika level 36. The only time alinipea lao ni siku moja, nikamweka moderator ka block kila mtu akina Roach. That day was fun. Mimi nilishapewa sifa. Kuboom nikaweka Monsa moderator. Monsa alikuwa anawarusha chini kama bloody fool. Ukiage na Monsa na kupeleka Shakahola. Wewe unajua sasa amekula na amemweka moderator. Mimi sasa nimezima kamera hata sitaki kujua ni nini inaendelea. Nasikia tu Bigi. We Bigi wewe ni movie. Lakini TikTok this app is fun. Imagine umepewa lion, unaweka mtu moderator. Mtu hajatuma hata hand ataanza kukuita Bigi Bigi. Mimi sasa hizo kazi tunafanya lazima kamera. Sitaki kujua nini inaendelea. Niko tu hapa na Tungulu, tungulu, tungulu. Napiga mangoma zangu. Sasa niko kwa masimu, kwa mavideo call, kwa mavideo call, kwa mavideo call, kwa video call. Ai, nimepewa lion, utaniambia nini? Unataka saa hizo mtu amepewa lion ndio boss bana. Yeye ndio nimemwambia chukua platform. Nikamwambia Monster, mtu akikwambia kitu drop. Yaani ile uchawi na uwizi kwa hii TikTok. Hiyo siku akina Roch walilia, wakina Karo. Unakumbuka hizo mainzi tulikuwa na Karo Lem Roch kwa live. Hey, Monster alikuwa anawarusha chini, kwenda huko. Ukiagi na Monster, boom. Ndashakaola. If you don't like what Monster is saying, if Monster doesn't like what you're saying, you are gone. Kesho anakuja kwanza kunisomea wewe. Wewe bigi, wewe unakuwa mtu very useless sana. Ukishapatuka simba hivi, akili yako ina change. Ah, wewe utagi na simba wewe. Are you serious? Someone is saying what? Wedding tunayo matuna ya Roch na Peter Kioi. Of course. Roch na Peter Kioi wanaoana. I'm wishing them all the best. Mimi, you know, it's their choice. They're all grown people. Let's wish them all the best. Pray for them. Madam Speaker, sir. It's already knocking my head.
Okay, I'm back.
So you gave Monster powers. Yeah, Monster alikuwa besha. Monster was my friend, by the way. I built account ya Monster hapa. I remember those days nilikuwa naambia to follow Monster, follow Monster. Monster was a very good friend. He's still a good friend. He's a good friend. But Monster, wacha nikwambie kitu leo by the way. Wewe ulinirusha chini ya basi. Mimi na wewe ilifaa tununulie Bansi simu. Bansi akakuja hapa kunililia. Wewe saa hizo umekula kona. Mimi Bansi akanifinya makende, nikampatia share yangu, wewe hukutuma pesa. Monster, haukutuma share yako ya kununulia Bansi simu. Bansi alikufuata inbox ukamwambia sijui oh sijui nini. Mpaka saa hizi. Wewe ndio ikabidi sasa mimi ni suffer on your behalf. Na hizo days mimi na wewe tulikuaga hapa tukifanya nini? Tukatuma Bansi akaenda kufungulia mtu biashara, Bansi simu yake ikaibiwa huko. Tukakuja hapa tukakaa kama meeting tukasema ah, tutanunulia Bansi simu. Monster akakula kona. Ilikuwa Monster apatie Bansi 20,000, nipatie Bansi 20,000. Mimi nikapea nangu, nikauliza Bansi uliongea na Monster? Bansi akasema unajua Bansi pia ni muoga. Bigi, mimi nimempigia nani? Nimemtext na hajanijibu. Ati Monster hajajibu. How comes hajakujibu? Monster, hebu panda hapa juu tumie Bansi nini? Tumie Bansi Interstellar East, utumie Bansi Interstellar History. Monster request. Bansi request. Monster kutumia Interstellar mshuke chini, mkamalizane huko kwa compensation. Monster request kama pia send Bansi something. Ilikuwa mimi na yeye tumpatie pesa. Mimi nilimpatia maisha of 20,000. Wewe hukumpatia pesa. You remember that time, Monster, you were supposed to give her 20,000, I was supposed to give her 20,000 anunue simu. Juu mimi na wewe ndo tulimtuma kwa ground, akaenda akafungulia mtu biashara ya smokie, akachapwa kofia masikio na chokora, simu ikaenda. Monster akakula kona. Hebu mtumie Interstellar. No. Tumeshamaliza nini? Tushamaliza topic. Tuna chill. Hii ni show yetu inakuwa tu few minutes and gone. Ama uko na kakitu ya kusema, Okaro, before we wind up?
No, I'm good.
You sure? You don't have any burning issue that you want to pour out? Watu walikuja chai, come on.
No.
Tell people something. What is your next agenda?
Oh,
What is your next agenda on TikTok?
get old, get drunk and get old. I don't know. Niongoje wajukuu.
Okay. That's a good one. Ngoje wajukuu. Mimi
Yeah, but Grace, what do you mean big? You tulianswer in season one. No, none of us is in love with each other. We're just co-hosting.
We just Tumeanza show ya Biggie na Okaro.
Tunaishi maisha yetu, kila mtu.
Tutaweka poster zetu after some events. So if you have time.
Ah, mimi sitaki poster, zinakanga kienyeji. Mimi sitaki poster.
No, it's just like something of our show, not necessarily. But tutakuwa tunasaidia tukichoose. We will just pick random people na tuwapige 5,000, 5,000, maybe 5 or 4 people and we call it a day. I think helping random people it's much better than the same people wakipanga. Anyway, Monster ndio huyo Bansi hapa juu. Hebu panda hapa juu. Monster, bring your nyash up here. Yake. Mimi nikapeana yangu, wewe ulikula kona. Hauonekani, messages haujibu, text. Mimi basi hakuja kunipigia. Oh, big daddy. Aya, tumia Bansi nini? Bansi mwambie unataka nini akutumie, tumalize hii story leo.
Watu wangapi wanakuanga hivi like just cool with their exes, lakini hatukuanga nini? Hatukukuanga nini? We were never like for the longest time, okay, we were civil with each other.
First of all, You with the mouth uliniambia that people told you that the moment we are no longer together, nitakuanika, nitaanika messages zetu, sijui mara I'll post your nudes.
Yani umeshikilia hiyo kitu, uliuliza on the first day, umeuliza on the third day, bado unauliza, si tulisha clear hii maneno.
What do you people take me for? Do I look like a fool? No, you said it. You told me yourself that people said I will do.
Basi damu inakumwagikia.
Guys, do I look like a bitter person? Mkiniangalia kwa sura hivi, nakaga mtu, do I look like a bitter person? Have you all seen me like, do I look like, guys, be honest, comment section.
Mbona uko na hasira yawa? Si watu wameshasema tunakaa yawa, si tumepewa flower, sisi ni ma exes wazuri.
Nakaga mtu bitter mkiniangalia? No, and I'm just asking the comment section. Guys, do I look like a bitter person? Just from the judgment, watu wananijua na wame associate na mimi hapa na pale. Mimi nakaga mtu ako na nini na bitterness kwa roho yangu mkiniangalia, lakini
Si waliona umeanika Puma wakadhani utanianika pia mimi.
stop that nonsense. Anyway, Monster, hebu rushia nani Bansi ka kitu bana nini akalale. Bansi amechoka, it's very late in Kenya. Monster kwa wapi? Kuja hapa juu by force by fire. Me, I'm a very happy soul. Most of you ni vile mnijuage, mnani misjudge hapa mna CGO kimeniramba. So sometimes I just read those comments and laugh because I'm like, if all mngejua ukweli, mngeachana na mimi.
No, but anybody who ever told me that, or any platform who ever told me that, I always told them, I guarantee you it will never happen. Why? Because I've been with you in person. I know who you are in person. You don't hold grudges. You do not have a
Bansi, wacha nitumie nini Manigan mbili.
bad bone in your body.
Huyu Monster ni kama amekula kona. Simuoni hapa. Monster, si ufikishe Bansi nini? Tumia Bansi Interstellar tufunge hii chapter. Oh, Okaro alikuwa anataka I love you. Okaro, I love you is I love you. Don't assume, don't usitrick mind yako.
Nani anataka mimi hata sipendangi I love you, hata sijui kwa nini nataka nani anasema anataka I love you.
Nirudisha I love you zangu basi mbili.
Si usirudi usichukue. Mimi nakwambia unini unitumie.
Siwezi. Monster ameandika hapo chini. Monster ameandika nini? Bansi sio hapa kwa live ya. Oh, sawa basi. Basi amesema atakugift kwako. Ni sawa. Amesema atakugift kwa live yako. I hope mmefollow mna still follow yana. It's okay. It's okay, Monster. Anyway. Mimi niko cool. Ngona katu Bansi kwa compensated because tulimtuma mimi na wewe simu ikapotea, mimi nikampatia 20,000 wewe ukakula kona. Anyway guys, it's late. It's very late. It's 12:40 on my side and Okaro wants to bless few people. Okaro si nini? Hauna ka 5000?
No, I don't. Why are you always volunteering me for things? No, I don't.
Because I can do the thinking for you. I can read your mind.
No, you can't. Wait, Kenyan girl, what question do you have for me? Ask so I can go. I'll take one question from the audience.
You want. She wants. I know it's in her heart. She wants. Ah, haya, pandisheni watu guys, mpande juu mtuambie ni nini inaendelea. Huyu Vesh naye amenichosha akili. Vesh from yesterday. Winnie, how are you doing? How are you doing, Winnie?
Okimadhie pia una nini una
Na nini?
Sasa.
Mambo.
Oh,
Umemaliza kupika chapo?
kitambo.
Kenyan girl.
What are you up to? So ufungue kamera usalimie ama leo kunywe?
Sikunywi leo. Ai wewe, nimekwambia na detox mwezi moja.
Wewe detox na unafanya kazi kwa kampuni ya pombe surely. Itawezekana?
Eh.
Kenyan girl, I'm not gonna address that. Do you know what I like about what Auntie Mwakio said? One of the bloggers posted it and she used a beautiful picture of me. I like when people use pretty pictures of me.
What did she say?
Sijui kenye alisema, but I don't know.
What did she say?
Sijui nilikuwa naisikia. If you anyway, bloggers, if you post things about me, wana nini nasoma comments on mute. Lakini picha kuna blogger alipost na ule blogger anaitwa Smart Girl. Alipost with a very pretty picture of me, so I like that. I'm very considered like that.
Na kwani I'm sorry nilikuja late.
Oh.
Kwani nani nito nani? Farid na Nyako walikosana. I've not been on, I was minding my business.
No, I think it's just a misunderstanding. Honestly, I really do think it's just a misunderstanding.
Okay. Man, I don't want to be nini, I don't want to be negative nikuwe judge. No, ni clout. Oh, okay.
Wewe ukikuja hapa na nini kuniambia nikome na uko na level 0, I will block your nyash, please. Andika vitu zenye maana hapo chini. Andika thank you, important na ngoa.
Bigi nataka mwambie yeye ni tall, dark and handsome.
Oh, ni clout na attention. You made you huh? What made you to start this show? What made me start this show now, Caro, to be honest with you, ni I was getting a lot of questions.
JD. JD.
Not JD. First of all, guys, let me tell you one thing. I don't know vile mnanifikiriaga. Sijui kama mnafikiriaga masikio yangu ama nini, akili zangu ziko kwa mkundu. When me and Okaro stopped hanging out together, people were asking a lot of questions. Most of people, in fact, her friends walikuwa wanangoja ni muaddress, ni mchambe, sijui nikuja hapa nianike suruali yake. Guy, I'm a grown ass man who can handle his shit. If you see me falling out with somebody, there's a reason for that.
Lakini One minute, one minute. Kama ungekuwa unaanika suruali yangu ungeanika suruali gani?
Hebu tuambie tu.
Ningeandika ile lingerie ya ile lingerie inaitwa lingerie.
Ah, no, don't say it. Don't say it. I already know.
Ah, zumeniuliza.
Endelea, endelea, no, endelea, endelea. Nimejua.
Bigi ongea, umeulizwa swali.
You want violence and you don't want violence at the same time.
Jibu swali.
No, no. No, because ukisema no, Winnie nitakudrop.
Jibu swali.
Juu ukisema ni kama umeanika. I already know, I already know. Kwa hivyo endelea.
Tuta visualize. Ukitudescribe tuta visualize.
Endelea. Endelea, nimejua.
Ilikuwa ya Victoria's Secret, Big Daddy.
Hmm?
Victoria's Secret.
Winnie nitakudrop.
Winnie, Winnie, meet my ex Okaro here.
Ah, aya, aya.
Okaro and I, we had a relationship for a very long period of time. It was nice. And a lot of people expected me to come and address her, disrespect her, niweke manudes zake left, right and center, but it never happened. So, juzi tumekuja hapa tumekaa nyuma tena nikamwambia, let's start a show. Let's give these people content. Watu wanataka content. Bloggers need something to post. People want to hear the story. And most of people are thinking that tunatumia akili kama backward. Sasa saizi, today is when we're revealing that this was a show that was discussed and it will go on for a period of time until we decide what to do. Though me and her, we need tuko pamoja as we used to be. And a lot of people make a lot of assumptions, assuming that ilifaa ikuwe ni vita, kelele, mcharazano na kuchambana. Who does that in 2024?
Tumlete a new feelings TikTok.
Mwanamke amekupanulia mguu, umemtomba ukamwaga ndani, ukikosana na yeye, mbona usichukue tu nguo zako muende in peace?
Yawa, yawa.
Hey.
Why do you always have to describe it like that though?
Do you have to burn bridges, ukosane na kila mtu because you're no longer with them? That's bullshit. That's childish, yo. Me, I don't even like
Lakini hiyo ni mature kwenyu. TikTok tunaona watu wanaanikana after kumalizana.
I would never. Nilisema kitu moja nani, Winnie, even that tragedy that happened, most of people did not ask me what happened. They were busy crucifying me. And I was trying to protect a lot. They didn't just know. But I'm not explaining that part. Thank you, very important. So yeah, meet Okaro Winnie. Okaro Winnie is my friend.
Yeah, she seems to have good energy.
Na ako Winnie ako Texas, where your mom is.
Like good people.
So you guys can link up. Though she's in the military, she's a very good friend of mine.
Mimi yuko Texas.
Kwani ulihama huko?
Ulipeleka Texas lini?
Eh. Tuniambia uko Texas. Kwani ulishift?
Nikwambia niko Atlanta.
Twinkle, Twinkle, everybody should mind their own love life.
So mimi mlikuwa mnangoja. I know these people are waiting for tea. Me, I did not have tea to give them because huyu mtu hata sikukosana naye. Like there was no exchange of words. We are grown people. We talk like grown people and we decided, hey, oh, this is what we're gonna do and that's what we're gonna do. Guys, I want you guys to learn from this. Si kila mtu amekuja kwa maisha yako lazima atoke na mlango ya nje. Let people go with the same front door walikuwa nakuja ndani nayo. It doesn't have to be loud, it doesn't have to be noisy, it doesn't have to be kuma ya mama yako, kuma ya musenge, sijui kuma ya nini. No. I'm too old for those kind of nonsense. And that one thing I'll tell people every fucking day. If there any chance that you people will understand what you may be assuming I did, I did not do it. It did not come from me. It's as simple as such. As you all waited for me to address Okaro, we moved on, she moved on. Okaro amekuwa na boyfriend, sijui mara Big Daddy amekuwa na sijui ma concubines. Life is moving on. There's nothing that has to stop us based on our disagreements. Mimi nilikuwa so mature by this lady is like my friend. Huyu ni mtu naweza pigia simu anytime. No, like I call her, I talk to her and I'm like, yo, life is taking you how, life is taking you like this and that. That's the kind of relationship we have. Si ati kila simu kukosana na mtu umeanika suruali zake, ushaweka kinembe yake kwa pan, sijui umefanya nini, umemuaddress left right. No. Life is more than just coming here to talk shit about people that you used to be with.
There's something that people need to learn from this whole situation. So mkishinda hapa mkiuliza, "Oh, mmerudiana. Oh, sijui nani." No. There might not be a relationship. That does not mean that the disrespect iliingililia katikati. It's as simple as such. Mimi siacha na hapa nikuje kuanza kuambia, "Oh, sijui ulifanya, oh, sijui nini." Mnakula block huku mazee. Poleni wenye mnakula block, tutapatana next year. So guys, hizo zangu ni machache nimesema and I want you all to be happy. Rachel Otuma yupo hapa juu. Rachel Otuma, bring your tiny nyash up here.
So I mean, nilale, it's 10. I know you're gonna, in the morning, you're gonna say you didn't go to sleep, you didn't go to sleep, you didn't go. I'll see if you went to sleep.
Unataka kulala saizi?
I don't know how you saw me. Nitalala.
Unataka kulala saizi? Unataka kulala ama
Okay, we didn't even take a shot. Let's take one shot and then go to sleep.
Winnie, can you take a shot? Chukua glasi ya maji, fungua kamera.
Ah, acha nilete shot. Ah,
One shot and then go.
Ulikuwa na detox one month. What happened?
Acha nichukue beer actually. Ndachukua shot na beer. It's so
Leo nimewapatia chai yenye mkuwa mnajua. Hakuna watu walikosana, hakuna vita mahali. To burn bridges.
Haitawahi fanyika the way you think. There's never gonna be a fight.
The way they were thinking, not me, the way they were thinking.
It's never gonna happen.
Ati bado mko in love.
The way you guys were thinking.
In love ni wewe na mkundu yako. In love gani? Unasoma in love kwa sura ya mtu. Somebody cannot just have a
People can be friends.
Yeah.
female ex best friend and still.
Huyu ni yule Winnie nilipiga, huyu ni yule Winnie nilipiganga na game ya Kioi na Malions.
No, it's not her.
Cheers.
It's you, Winnie.
It is.
Ulikuwa unacheza na
Yes,
You know what
machi na Kioi?
yes.
happened? We were at Sen. Me na Kioi within 5 minutes. We talk about getting a match to ilikuwa 30K. I think it was 30K, but we had 10 minutes. So they said share it to three or four people. I shared the match to three or four people. They came through, they did their thing and they left. But the 10 minutes was not over. Okaro akaongoja mpaka dakika ya mwisho nashinda vizuri akatandika a whole lion. Kioi akanigonga na one something na nilikuwa sijui na 70 ama 80K.
No, alikuwa na 100K. Hizo ndizo kwa tabia zake.
Alikuja
Hizo ndizo kwa tabia zake.
Walisnipe wawili, kila mtu na lion lion. Niligongwa na lion mbili
Damn.
na akakataa rematch.
Anyway,
Mbona ulikataa rematch?
Si mulisema 10 minutes. It was within 10 minutes.
Ah, tulikuwa tunataka rematch sasa juu rules ikukuwa clear, ilikuwa 30K.
You said within 10 minutes. It was within 10 minutes.
But my people vile Senali explained, my people thought, hey,
Within 10 minutes. That was the rule.
we wanted a rematch now, but akakataa. Na vile Okaro alikataa, Kioi akakataa. Nimefanya nimekunywa bia na detox.
what's the detox, mlevi mwenzangu?
Yeah, I like you.
Ni hard to detox.
You're good vibes.
Thank you. Hmm? I haven't drank the whole I haven't I had maybe like a glass or two of wine this week.
It's hard to detox.
Like nisiharibie Biggie soko. Kama uko huko nje na unataka kukua one of Biggie's girlfriend, mimi siko in love na Biggie, please.
You've already umeniharibia soko one of biggest girlfriends.
Nisiku
How many are on the line that you know? Why can't you just live in peace, bitter ex?
Ai. Biko ex tena.
One of biggest girlfriends.
Okay,
Are you serious
Biko ex.
if you want to be the girlfriend.
right now? You're making it look like there's a list of girlfriends. Who wants to be one of biggest girlfriends? Guys, that is a very sarcastic statement. Hiyo ni statement ya wachawi.
Okay, if you want to be the girl, the it girl, the one.
I want to find you for that. I want to find you for that.
If you want to be the one, if you want to be the one, aki, si, nisikubloke blessings zako, siko kwa njia, aki. I am not on the way at all.
Ona hata Mungu anasema Big Mungu anasema udetox.
Winnie, how are you doing?
I'm good. I'm tired.
I
Nimekuwa kazi hii wiki 15 hours, 20 hours, 24. So my body's burnt out.
Yeah, Okaro is not on the way at all. Okaro is not on the way.
Is it coming from the mouth or the heart?
Both.
Or between the legs?
With the break.
All three. All four.
I don't trust you. I think maybe unaweza nini, you can sneak and try to come back in. Tukupige ngumi ya mgongo tutoke nje kabisa, si ndio?
Haitaifanyika. Mile High, nikuje Denver.
Nini inaweza ifanyika?
Nini iko Denver? Tell me what's in Denver. I might come. I have a free ticket.
Denver iko wapi?
Colorado.
Colorado.
Oh, Colorado. I remember that song.
It's a beautiful place.
Na Colorado.
Hey, Colorado.
Justin Bieber saying that. Biggie, I love you. I love you too, Queen Zulikia.
Zuleika.
Oh, naitwa Zuleka. Thanks. Huh? There's a lot of explanation. Huh? There's a lot of
But the weather though, the weather in Colorado sucks. It could be
Okay, Mile High, inbox me. Are there any rich, handsome men who go to the gym?
Watu wa basketball basketball team.
Tall, dark, and handsome.
Nyarugenya anasema Okaro's voice is such as me?
He is such an ASMR.
No, me.
Thank you for teaching him, eh? Hey, big.
Zile mavoice zenye wanaume wanapenda kunyonga nayo.
Kama makucha ikigonga gonga ma
Nonsense. Mimi ni nyonge na voice.
eh
Kama hujanipanulia kumara siwezi mwaga ndani ya nini.
we.
Yeah, si mmesema voice. Voice how now? Ati mimi hapa napiga hi, hi, hi.
You're not the targeted audience.
I'm just saying since I was given the title.
You're not the target audience. You're not the target audience.
I'm just saying since I was given the title, can a man not speak of himself?
Mile High, Mile High. I am okay. I am single. Don't ask me kama niko na mtu. Watu wako, lakini niko single. So Mile High ni inbox ni hiyo maneno ya Colorado. Watu wako, lakini niko single.
Oh.
Guys, Okaro is taken. She has a boyfriend and she's in a serious relationship.
Samaki roho safi.
Mbona unaniharibia market? Mbona unaniharibia market?
Mara ngapi umeharibu yangu and I was here listening to it. She's taken for
Si nilidhani tuko mature. Mbona unaniharibia yangu na si nilidhani tuko mature? Nini inafanyika hapa?
Tuko mature, kwani what changes that?
Mbona unaniharibia market?
Uko mature bado, nothing has changed.
Mile High wa Denver, inbox me. Wacha hii negativity. Don't focus on this negativity.
Mbona mna argue ni kama watu bado mko pamoja?
Hatuko pamoja.
You are not.
Mapenzi bado iko in existence.
Mapenzi wewe.
Naitwa mapenzi yamenibadilisha.
Hakuna mapenzi hapa. Winnie hapa kuna hapa hizo hakuna.
But anyways, on a serious note, I respect hiyo maturity yenye iliendelea.
Yeah, desire watu wako lakini niko single, watu wako.
Hakuna drama.
Winnie.
Hmm?
Nilijipata tu kwa makosa moja hivi. Nimekuwa judged with it my whole life.
We.
Yeah, I will leave Biggie alone. Biggie has a baby on the way. I respect that. And I'm being honest about that. Wale wanawake wenye wanasikia mauchungu about that.
We Mili, if you type that leave Big alone hapa nitakublock. Type that leave, hebu andika hapo chini.
Yawa.
Andika hapo chini one more time, leave Big alone. Nikukulishe block.
Yawa Biggie yawa. Si nilidhani sisi ni mature.
Nipige mkundu yako block, uanguke huko Shakahola. Type that one more time.
Yawa Biggie yawa. Si nilidhani sisi ni mature excess yawa. Si ni leave Biggie alone yawa.
Sasa mature excess, why is she saying leave Big alone? Kwani umenishika shati? Andike tena leave Big. Andika hapo. Leave Big alone.
Si
Hii ni chicken sandwich.
mimi ndo naambiwa ati wewe ni mzuri sana niache kukushikilia shati.
Wapi mkate? Kama ni chicken sandwich.
Mimi ndo niache kukushikilia shati.
Brenda guys. Watu watano hapo pande nawapatia unga. 500 500 tano.
Watu wangapi?
Five people and I'll give them 500 500. How much will that be?
Hey, Kenneth Mboga, isn't Nadi? How is your mom doing?
Yaani nipe moderator.
But that's kuna sasa unajua shida niko nayo moja Winnie. Let me just tell you one thing. The people here once the same they don't come on my lives and I tell them one thing every day. Moderatorship is for the active people that are on the live. Moderatorship si kupewa tu support na kupewa cheo na kuji kunini ku deal na watu wenye na ukiwatoa the day unawatoaga ndio wanakuja kusema, "Oh, ulinitoa moderator. Oh, sijui moderator this. Oh, moderator that."
Kenneth, gine inbox, anyalo bet gi gimoro ni mam.
Na kama huyu hajakuja hapa siku kadhaa, hebu kwanza huyu achujwe. Najua atakuja kusema huyu ni yule Tiff. Tiff atakuja kuninyonga, but it's okay. Tiff, we will work it out when you come.
It will work it out.
Akikuja. Ah, kuja tu.
Unakuwa kama mimi mtu ananiuliza moderator.
In fact, niko na so many people. Let me cut this list down.
Nashinda
Hiyo siku unawatoaga nani? Hiyo siku unawatoaga Winnie ndio wanakuja kucomplain. Oh, ulinitoa moderator.
Nilitoa ujup moderator nikawachanga Steve peke yake. Alafu sasa ndio niko njiani kuongeza one by one.
Na Steve semeka kila mtu moderator. Kwa siku kuna moderators wengi.
Niko na accounts tatu ama nne na mimi ni moderator kwa hizo account zote.
Ndio nakwambia kwa siku kuna watu wengi hata
Mtetezi, mtetezi, mimi sipendi hiyo jina unatupatia. Mtetezi. I don't like what you're doing there. Hiyo jina yako unajaribu kuadvertise hapo sipendi.
Niko job mimi. Senje, hebu nitumie kitu. Senje, malizia live goal. Senje niko mbaya mazee, niko place mbaya. Senje nalipwa next week nitumie ni live goal. Sitiki na wewe, ati niko job. Job gani?
But then, nili find out leo that Senje ni Mjaluo. Aliongelesha Kijaluo nikakuwa shocked. I didn't know.
Senje is a Luo. You didn't know?
Imagine since last year.
Senje has been speaking Luo from day one.
No, nilidhani hiyo jina ya Senje ni, she's like my mom that she's nini. She's Luhya.
No. Senje is half Luo, half something else. I don't know which one, but she's a Luo. A very kind-hearted human being. By this, she has an official match on 22nd of this month. Si tutaenda kumsupport? Si tuta nini? Si tuta recharge? Mama Hezi.
Tuta, tuta, tuta.
See, you will recharge, I will recharge. Tuta, recharge.
I am not part of the big team.
I will nini? I will send you V1s. Tutaenda kumsupport, si ndio?
Okaro is Okaro as herself. I'm not a brand. I'm not a celeb. I'm not a content creator.
Okaro used to say this. Ukifinya sauti kitambo alikuwa anasema, "If you see Biggie, you see Okaro." Ilifanyikaje? That is what uliambia watu wengine wakakuja kuninyonga sasa hivi.
Yawa, big. Si tuliachana yawa. Si tuli break up. Ang'o midwa kelo weche mang'eny. Si tuli break up.
Now we are show co-host, show friends. We are hosting the show.
Kieni kabisa vile mnapelekana back and forth. Hiyo energy.
I think she wants me back. She just doesn't know how to do it.
Si, back then tulikuwa together, ndio kwa maana ilikuwa hivyo, tuliachana, iliisha yawa. So
Kuna ile kitu inaitwaga retirement benefits. Nazipata when?
hakuna retirement benefit hapa, huku sign up for 401(k).
I want to cash out.
Bye.
Anyway, wacha nicheze chini. Recorders, please record that part. Guys, kama uko hapo chini you're feeling me, please feel free to request.
Hata mimi sina opinion. Mimi niko hapa kukunywa bia yangu na nilikuwa na detox.
Hi Chogo, hi Chogo Jaber, hi Awuor.
Winnie, uliniacha katikati ya ombea. What were you expecting?
Ah, acha na nyamaza. Hi Black Eagle. Hi.
By the way, Winnie, I like you being here because this will be worse if you are not up here. This is good. You're like a buffer.
What is worse? What is worse? What is worse? Guys, nataka, I said five people, 500 each. Eyo Black Eagle ameningojaga nimpatie pesa mazi. Wacha nimalizane naye leo. Black Eagle panda wa kwanza. Wakati tumia Black Eagle 500.
Mimi sina chochote.
Hi everyone.
500 is a quarter dollar. Come on.
The 500 is that?
Quarter dollar. 500 kama sijui something point something.
None of my Remitly doesn't work. My tap doesn't work. All of that is frozen for some reason.
Because you've been spending a lot of money. That's the reason. You use our money carelessly on things that are
Okay, can you stop? Can you stop arguing with me on live?
I'm not arguing with you. We're having a conversation. Who is arguing with you? I like your kids too much to argue in the camera because anajua Hezi atakuja hapa anze kunipasha. By the way, Winnie, Okaro ni kama wewe. She has two na mzungu, wewe uko na two na mzungu. You guys suit each other.
Nao ni wenda wazimu sitawahi deal nao.
Na kijana wangu mkubwa anapasha Bigi, anamfanyianga hivi.
Ni how old huyo mkubwa?
14 anaambianga Bigi watapigana.
Kumbe tuko tu your age. Niko na 11 na 9. We? Ipo siku.
She has a boy and a girl. Winnie ako na two girls.
Mm-mm. Ulionaje hao wazungu?
Okay.
Yeah, none of my hizo online transfer, like only my Zelle works. Hizo zingine hazifanyi.
You two, situme na Zelle basi niwatumie.
Hey.
Si nilishakwambia sitaki kusaidia Wakenya mimi.
Just do $20. That will not cost you anything. Huyu nani, the Black Eagle has been there the longest. I swear to God, she's been waiting.
You know that's my breakfast for tomorrow.
Come on. You have food, girl. Don't do that. Winnie, what were you saying? Ati uko na mtu ama?
Eh.
Uko na mtu wa mkono
Mhm.
mwenye anakusaidiaga? Eh, weka mguu hivi, peleka kamera chini, rudisha juu.
Ah, wewe naye koma. Hizi vitu gani unani introduce?
No, if you know, you know.
Positive energy.
Kwanza nimetumia Steve videos. Steve ameni. Do you know Steve called me? Nikamwambia, "Hey, Steve, relax bana." Wacha nikutumie hiyo video, nakutumia V1s though.
We.
V1s wini. Kama wewe huko hiyo mrengo mwingine usijaribu kuruka huko kwingine. Hold on.
Si nimesikia siku hizi inaitwaje? Sexuality is fluid.
Nini?
Sexuality is fluid. Inaweza teremka, inaweza panda.
It is fluid.
Alisemaje huyu mama?
Ah, mimi kitu mmoja najua with sexuality, I think most of people wenye wako na njaa ndio wanarukaruka because they don't understand themselves. But anybody that anajua sexuality yake huwezi ruka because watu wengi ni favor.
Yaani mimi nianze kuona dem mwingine, nianze kushikashika dem.
Unaelewa? Sikiza Winnie. Let's say watu wako Kenya.
Hi mama.
Hi my baby, come here.
Hi Okaro. Winnie mambo.
Hi Winnie.
Poa Black Eagle.
Oh, hi Black Eagle. Nilidhani ni Winnie. Why did I assume Black Eagle?
Sasa nianze kusalimia.
Hi too.
No, Bri, sisemi Wakenya wamenikosea. The provider, mtu mwenye anaprovide binadamu ni Mungu, si mimi.
Thank you.
Sisemi Wakenya wamenikosea.
No, I was just saying if you guys can do it from, you know, if you can do it for your fellow Kenyans, the Black Eagle I support platform. So whatever you guys have, nimtumie tu 500.
No, naongea na Bri, naongea na Bri kwa comment section.
Oh, okay. Thank you.
Yeah. No. I actually usually feel uncomfortable when people tell me thank you because it's God who provides for people, not us.
Mm-hmm.
Yeah, Kolo Ture, don't do that. Don't do that. Utafanya nini? Utafanya curses zinifollow na generation yangu. Mbona mulipiga Molala? Mnajua mi napenda Molala. Mbona mulipiga Molala?
Umetuma pesa nipatie Black Eagle. Tumalize hii story.
Nimemtumia breakfast yangu because I usually go to Starbucks, so I calculated what I usually get on Starbucks.
I'm not sending the whole breakfast. I'll divide it to maybe a few people because I want everybody to get a piece of something.
So I just sent them whatever my receipt for breakfast usually is, which is usually $15.
Okay. No, so $50 you divide among few people. So guys, double tap the screen.
15, 15. My breakfast is usually 15.
1 5.
15 will be roughly 2,000. That's still they can get four people, 500 each individual will be better. But then nampatia 1,000 because Black Eagle has been here the longest. So Black Eagle, once I confirm the funds, nitakutumia 1,000 and then the rest wataandika namba zao chini. Winnie, are you okay?
Aki musipige Molala. I like Molala.
Hello.
Black Eagle, hi.
Hi too big hi.
Eh, mimi hata sijuagi unakuwaga mwanamke ama mwanaume. Nasikia tu Black Eagle, Black Eagle.
Big Daddy, dakika moja ndarudi.
Yes. Okay.
Ni mwanamke.